Lualaje kwa tuhuma za kumiliki silaha aina ya bunduki gobore hili moja. Tukio hili lilitokea tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira ya saa 9 alasiri huko katika hifadhi ya Mwenje iliyoko Ruaha ndani ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, katika msako wa pamoja kati ya jeshi la polisi na wenzetu wa TANAPA. Tulifanikiwa kumkuta akiwa na hii silaha ambayo ni gobore la kienyeji lakini hana kibali na anaitumia kwenye uwindaji. Pia tulimkuta akiwa na vipisi vya nondo pamoja na baruti kwa ajili ya kulipulia na kuulia wanyama. Mtuhumiwa huyu anaendelea kuhojiwa na ushahidi utakapokamilika tutafikisha mahakamani. Toa rai kwa wale watu wote wanaomiliki silaha hizi bila kuwa na kibali wazisalimishe, kwa sababu tumekubaliana tutakuwa na msako wa nyumba hadi nyumba kuhakikisha kwamba mtu yote anayemiliki silaha bila kuwa na kibali atakamatwa na atakuja kufungwa. Kutwa na silaha bila kuwa na kibali ni kufungwa. Lakini sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya tunaendelea na msako na tumefanikiwa kukamata pisto moja ndogo. Hii ni silaha bastola ambayo namba yake ni TGT 10582 stroke PT 809 E aina ya Taurus. Hii ya Taurus imetokea nchini Brazil. Silaha hii tuliikamata tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 1:30 usiku huko katika mtaa wa Maendeleo nyuma ya ofisi ya serikali ya mtaa wa Iyela, ni hapa mjini Mbeya, katika kata ya Iyela, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Kwa hiyo unapokuta silaha kama iko katika mji huu, maana yake ni kwamba wahalifu nao wapo. Kwa hiyo naomba niwasihi wale watu wote wanaojua mtu yote mwenye taarifa ya kumiliki silaha kama hizi atoe taarifa, wale wanaomiliki illegal bila kuwa na vibali. Mimi nilishawaambia kwa Mbeya uhalifu hapa kwa kweli haitawezekana. Na bahati nzuri ndio mnavyoona kama hivyo tunaendelea na huyu amerusha hicho kisilaha akakimbilia. Lakini sambamba na hilo, nitumie fursa hii kuwatakia Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla sikukuu njema ya Eid el-Hajj. Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba sikukuu hii inasherekewa kwa amani na utulivu, na sehemu zote za ibada tutahakikisha kwamba kuna kuwepo na doria. Hivi kesho tayari tutakuwa na ibada ya Eid itakayofanyika kwenye uwanja wa Sokoine. Mimi mwenyewe nitakuwa pale na viongozi wengine waandamizi wa mkoa watakuwepo, lakini shehe wa mkoa naye atakuwepo. Watu wote tunawakaribisha kuja kwa ajili ya sala ya kuombea amani nchi yetu. Kwa hiyo niwahakikishie wana Mbeya kwamba hakutakuwa na tatizo lolote la uvunjifu wa amani. Askari tumejipanga kisawasawa.